Yaani hapa Harmonize amekufa tayari, ameshaoza kwa penzi la binti ambaye anaitwa Fiona, na tayari kabisa mrembo huyu kaishamvutia na kumteka sana Harmonize. Kama hujapata kufuatilia ni jinsi gani ambavyo wameweza mpaka kufikia hatua hii, kupitia EMP Digital hapa hapa kuna taarifa ambayo tumesha kuwekea kuhusiana na Harmonize, ni jinsi gani ambavyo imetokea mpaka sasa hivi kutangaza rasmi kwamba yupo na binti anaitwa Fiona ambaye ni binti wa Kinyarwanda. Unaweza kupitia hapa hapa EMP Digital, taarifa hiyo tayari tumeshakuwekea. Sasa Harmonize kiukweli kabisa amefall in love na Fiona kutoka Rwanda. Yaani this time star huyu wa Bongo amedai kwamba anavunja ile rekodi yake ya kusema kwamba hatochora tattoo tena. Sasa ameahidi kuchora hii tattoo ya mwisho ambayo itakuwa ni ya sura ya Fiona, ni sura ya binti mrembo Fiona kama anavyosema yeye, na amedai kwamba ni binti ambaye amewazidi mabinti wote ambao tayari Harmonize aliwahi kuwa nao. Lakini vile vile Harmonize amelithibitisha hilo kwa kusema okay, I'm not single again, I have really committed. Tayari kabisa ameshachukuliwa huyu mzee. Sasa hivi yuko double, sio single tena. Kwa hiyo tutarajie pengine huenda atatoa nyimbo ya double, huwezi jua. Nini maoni yako? Basi upande wa comment unaweza kudrop comment kuhusiana na hiki. Inakuwa ni vyema sana kama mambo mazuri ukawa una share na watu wengine wakawa wanapata vitu ambavyo hata wewe pia unavipata. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe na big up sana. Then tukutane katika video inayofuata.